Ahlan wasala Tanzania, ahlan wasala Dar es Salaam. Leo ndo kile kipute kikubwa kabisa Dar es Salaam, dabi kubwa kabisa ya kiasili. Na dabi hii ili kuelezea na kuwasilisha kwamba leo ni dabi inaanza sasa hivi tunavyozungumza hapa Bunju, maeneo ya Bunju, viwanja vya Mabwepande. Unaona eh? Wanacheza mashabiki wa Simba Sport Club pamoja na Young Africa, wanaanza kukiputa kwanza, wanaanza kupasha, au sio bwana? Kwa hiyo Mashwishwi TV, Mashwishwi TV Tanzania tumeamua kuja hapa, tumeamua kuingia kuweka kambi kuwatazama ndugu zetu wa mashabiki wa Young Africa pamoja na Simba. Wenyewe wameniambia kwamba mmoja akishinda hapa ujue na huko ndo huyo huyo anaenda kushinda. Na hapa tunaona bado ni 50-50, jambo ni 50-50, mpira umekuwa ni wa moto kabisa, mashabiki wa moto kabisa, wanacheza, wanakiputa, wanafanya jambo lao zito kabisa, zito kabisa. E bwana, tumeshangazwa na hii kitu. Haya ni mapenzi kabisa ya dabi. Wameona bwana watu wana dabi huko, na sisi ngoja tuanze na dabi yetu hapa rasmi kabisa. Tukitoka hapa twende tukasherekee timu yetu mojawapo kushinda. Leo hakuna draw, inasemekana kwamba mmojawapo lazima ashinde, ni Yanga au Simba. Na hapa ni mashabiki unaoona wanacheza, mashabiki wa Simba na mashabiki wa Young Africa wanakiputa maeneo ya Mabwepande Bunju, maeneo ya Bunju. E bwana, ni raha kwa kweli, raha iliyoje, raha kubwa sana. Tunafurahia kuona jambo kubwa kama hili linaendelea kuwepo. Ni mapenzi mazito sana. Mashabiki wa Young Africa na mashabiki wa Simba Sport Club wanafanya majambo yao, wanacheza mpira, mpira furaha, mpira sio vita. Hawa ni mashabiki wameamua na wao wawe Simba, wengine wawe Young Africa. Wanakiputa, wanasema liwake jua inyeshe mvua, mpira utachezwa na mmoja atafungwa, na atakayefungwa hapa basi na baadaye kwenye dabi kubwa Afrika, dabi kubwa Tanzania, Simba Sport Club na Young Africa atafungwa huyo huyo. Tuangalie kiputo kinavyokwenda. Mashwishwi TV, usisahau kulike, kusubscribe, kushare, kucomment pia. Ni noma sana, wanacheza wanakiputa. E bwana, hapa tunaambiwa kuna Pacome, hapa tunaambiwa kuna Azizi, hapa tunaambiwa kuna Lomalisa, hapa tunaambiwa kuna Boko, kuna Saido Ntibazonkiza, hapa kuna Kibu Mkandaji, wote wapo hapa. Mazingira ya hapa ni hatari tupu. Tuangalie hapa kuna Diarra, hapa kuna Ali Salim, wote wapo hapa Bunju Mabwepande. Ngoja tuangalie jambo linapokwenda. Mashabiki wa Young Africa pia ni mashabiki wa Simba Sport Club wameamua kukiputa, kuanza kukiputa mtanange. Kandanda zito linachezwa hapa katika uwanja huu wa shule ya Mabwepande. Noma sana. Tuendelee kuangalia mpira, tuendelee kuangalia burudani. Leo ni siku ya burudani, siku ya mpira, siku ya kisoka, siku ya michezo. Mwana Mashwishwi tumekuletea hapo utazame mapema kabisa kabla ya mpira wa dabi. Tunaangalia mpira wa mashabiki wa Simba Sport Club pamoja na Young Africa. Mashabiki waliojitolea leo mapema kabisa, asubuhi iliyoje, asubuhi iliyotaradadi kabisa, maeneo ya Mabwepande Bunju hapa.
Ndio.
Yanga ameshakandwa hapa. Tafsiri yake
Tafsiri ndio majibu ya jioni. Tafsiri yenyewe ndio hiyo ndugu yangu.
Kwa majibu ya jioni Tayari.
Tayari. Na mvua simenyesha hii.
Na mvua kubwa kweli kweli, lakini nimeshangazwa na kitu kimoja kuona eti mvua inanyesha, lakini mashabiki mkasema hatulali, tunakuja kupiga.
Ndio. Jinsi gani tunavyopiga mwingi kama mama. Mama mwenyewe mnyama.
Mama mnyama.
Mama mnyama.
Noma sana.
Noma sana.
Bwana, jamaa anasema kipindi cha pili watawakanda nyinyi.
Kipindi cha pili ya gani sasa?
Kuna Azizi nimemuona.
Yaani umenishinda utotoni unaniweza ukubwani?
Kuna Azizi.
Umenishinda utotoni utaniweza ukubwani?
Kwa hiyo tafsiri yake hapa.
Tafsiri yake tayari mpaka saa hizi.
Unajua Yanga wamekufa moja hapa.
Wamekufa kweli.
Yule aliyeshinda nani? Kibu au nani yule?
Aliyeshinda yeye mjue mchezaji.
Anaitwa nani?
Mimi si tutakuja sasa hivi bosi wangu.
Sasa mimi nataka kwa sababu nimemwona Kibu, yani nimeona wale wachezaji wote wa baadaye. Wewe unahisi aliyeshinda hapa ni nani? Atakuwa Kibu au atakuwa John Bocco? Saido?
Huyu atakuwa Saido.
Saido.
Saido si ndo mnyama mwenyewe.
Bwana, noma sana mzee wangu. Bwana, leo utakuwepo Taifa.
Leo Taifa tunakwenda, ndio maana tumeanzia hapa, tukitoka hapa tuna matao yetu yote hapa ya Yanga na Simba. Na sisi tuko imara kama ndivyo Taifa lilivyo. Tunaenda huko
kama mama na Simba Sport Club wanaopiga mwingi.
anavyopiga Simba mpaka sasa hivi tayari wametuzilishia.
Unajua hapo nilipokuja waliniambia kwamba wewe atakayeshinda hapo ndo atakayeshinda kule. Sasa nakuja kipindi cha kwanza mtu ashakufa.
Mapema tu.
Mapema mtu ashakufa. Bwana, hii hatari ndugu yangu.
Hatari kweli
baba. Wewe vipi unaingia kipindi cha pili au wewe unashabu wewe kocha au nani kwanza?
I say mimi bwana ni mlezi wa hizi timu, lakini sisi pia ni kamati ambayo inatengeneza michezo ndani ya mji. Jana tulikuwa na Gwajima.
Ndio, Nimeona Gwajima,
Cup. Tumesimamia mpaka usiku, tumemaliza zoezi ile. Kwa sasa tunakwenda kusimamia mpira wa vijana.
Ili sasa kwa sababu wanatuambia bwana, mbona mnasimamia tu huko na sisi huku tunahitaji nguvu yenu, supporter. Kwambia haina basi, haina shida. Ndio maana tuko hapa. Tunahakikisha kitu kitakaa sawa.
Na Gwajima ana support sana huku, nasikia huku bwana masuala ya michezo Gwajima bwana ndo mlezi mkuu.
Ah, sasa Gwajima si baba yetu sisi.
Kwa hiyo unamaanisha Ana baya.
Anaga baya.
Mambo yanaenda vizuri kwa Nasikia huku rede sana.
Ana baya. Yaani ana baya. Kwanza kagawa jezi kama 10,000 hivi. Hatarishi.
Bwana, kuelekea katika mchezo wa leo sasa wa dabi ya Simba Sport Club na Da Young Africa. Twende kwa upande wa makocha. Gamondi na mwenyewe Robertinho. Robertinho mnyama kabisa.
Sema mnyama mzungu.
Akumbe ni mnyama mzungu.
Mnyama mzungu.
Robertinho.
Sasa je.
Bwana hana baya.
Anaga baya.
Hawezi leo kuwabadilishia kikosi.
Sasa wewe Robertinho
kwa sababu inawezekana kuna vikosi ambavyo wenyewe mvitakagi vipangwe first 11 pale.
Unajua sisi washabiki, si ndio eh? Hakuna mtu anapenda kufungwa. Si ndio? Lakini yule kocha siku zote ni mwalimu, ndio anajua nani mwanafunzi nani ana akili, nani hana akili. Si ndio eh?
Sawa sawa.
Tunalalamikaga mwisho wa siku tunabukaga na furaha tu.
Mwisho wa siku
tunaibuka na furaha tu.
Kwa hiyo furaha sasa hivi nitakaondoka nayo ndo
sasa hapo tayari sina furaha.
Ndo tayari maana
ndo tayari hapa ndo imeanzia hapa.
Acha kufa mtu.
Tayari.
Eh bwana, noma sana. Jina lako unaitwa nani mzee wangu?
Mimi bwana naitwa hapa Lasi Mnyama. Ukiniomba upande utakwambia mnyama nani, utakwambia mimi. Hao wenyewe wanajua. Naitwa nani?
Lasi.
Nani?
Lasi.
Lasi nani?
Mnyama.
Hivyo wewe.
Eh bwana, Rasi Mnyama bwana, shukrani sana. Sisi tumefika Mabwepande tukasema hatutaki kupitwa na jambo litaenda kama lilivyopangwa.
Ndio.
Eh bwana, kwa hiyo hata mvua ikinyesha ya mawe nyinyi mpo hapa.
Tupo.
Amuandafi mvua?
Sisi kama hivi unatuona.
Na bwana noma sana. Shukrani sana ndugu yangu. Eh bwana, nilikuwa na Rasi Mnyama anasema inyeshe mvua liwake jua, jambo litakwenda. Yaani hakuna kitakachoandafiwa, Rasi Mnyama amesema. Na mpaka sasa hivi tunavyoongea Da Young Africa ashakufa goli moja hapa, na wanasema atakayekufa hapa ndo atakayekufa taifa. So tuangalie kitu gani kitakachoendelea kufanyika, lakini hapa tunaambiwa mmoja ameshakufa, na kutokana na mvua inavyonyesha, basi Simba Sport Club wana uhakika wa asilimia zote. Lakini mpira dakika 90, tuangalie dakika 90 zitakavyotimia, kitu gani kitaendelea kupatikana hapa katika viwanja vya shule Mabwepande, shule ya msingi, shule ya sekondari Mabwepande hapa maeneo ya Bunju. Tumekuja kuweka kambi kabisa sisi kama MTV, Mashwishwi TV kubwa kabisa M Tanzania, au sio bwana? Nikiwa na ndugu yangu kabisa, pacha wangu Chris Pacha, tumeamua bwana, usingizi kitu gani? Usingizi utatulemaza. Twende Mabwepande tukaangalie mpira wa mashabiki wa Simba Sport Club pamoja na Da Young Africa, tukaangalie vipaji, tukaangalie watu vijana wenzetu wameacha usingizi kwa sababu ya timu zao, kwa sababu ya mapenzi. Waangalia wanatereza, wanaumia, wanaanguka, lakini wapi? Michezo ni afya, michezo ni furaha, michezo ni burudani, michezo sio vita, michezo ni furaha, amani. Mama anaopiga mwingi na timu zetu zinaopiga mwingi, na vijana wameamua kuacha usingizi. Mvua kama hii kulala, mvua kama hii kulala, utuambii kitu. Kwa hiyo wengi wamelala, lakini baadhi ya vijana wamesema tunaingia uwanjani kucheza mpira kusupport timu zetu kubwa kabisa za Simba Sports Club pamoja na Young Africa. Leo kinanuka tarehe 5 tulikuwa tunaisubiria Novemba, ni leo hii. Baadaye tunahesabu masaa tu yamebakia. Eh bwana, don't.